Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Simamia TV na Waislamu pote duniani mlipo, na mimi ni Mwafrika na leo hii nina furaha kubwa kukuambia kwamba eli ya sikukuu ni siku ambayo Waislamu duniani kote wanasherehekea sikukuu hii. Ni sikukuu ya kuchinja, sikukuu ambayo Waislamu duniani kote wanatakiwa kuchinja mnyama ambaye mwenye miguu minne, wanaweza akawa ni mbuzi, ng'ombe, kondoo ama ngamia, lakini sio kuku wala sio ndege. Kwa hiyo mtazamaji, nikwambie tu Simamia TV leo tumebahatika kutembea katika msikiti unaopatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara pale Custom, na shehe wa wilaya huyu ni Shehe Rajab ambaye leo aliongoza swala hiyo pale aliongoza kutoa mawaidha, alitoa mawaidha kwa Waislamu waliohudhuria katika msikiti huo, ambapo kubwa zaidi alitoa nini maana ya sikukuu hii ya Eid al-Adha ambao Waislamu wanasherekea duniani pote. Sasa nikwambie tu pata kusikiliza mawaidha haya hapa hapa ndani ya Simamia TV, na nikutakie heri ya sikukuu ya Idi.
Alhamdulillah, alhamdulillah alqadim wujuduhu alazim fadluhu wa juduhu khaliq alaflak wa mudabbiriha wa bari alashyai wa musawwiriha. Enyi watu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake kamilifu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na bila kusahau kuihusia nafsi yangu, sote kwa pamoja tumche Allah ukweli wa kumcha na tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwogopa. Ndugu zangu, innakum fi yawmin hurumatukum mutadha'ifa, hakika nyinyi mmo katika siku ambayo hurumatuhu mutadhaifa, matukufu yake ni yenye kuzidishwa, wa barakatuhu mutaradifa, na baraka zake ni zenye kufatana. Yaumul hajji al-akbar, siku ya hija tukufu, wa sha'airi dini al-azhar, na utambulisho wa dini yenye nuru. Mtihani wa kumchinja mtoto wake Ismail. Ibtala, alimpa mtihani na mtihani ni mkubwa wa kumchinja mtoto ambaye aliyemzaa, mtoto aliyempata uzeeni kwa muda mrefu, ameishi bila ya mtoto akiwa na mke mmoja ambaye ni Sara. Na Sara Allah hakuwa amemjalia uzazi kwa wakati huo. Ikafika pahala huruma ya mke kwa mume, kwa maana huruma ya Sara kwa Ibrahim, akalazimika kumpa ushauri Ibrahim aoe mjakazi wake ambaye ni Hajara, huenda Mwenyezi Mungu akamjalia kupitia Hajara kupata mtoto. Ushauri ule Ibrahim aliupokea na akaufanyia kazi, na kweli akamwoa Hajara, na alivyomwoa Hajara kwa mapenzi ya Allah, Allah akamjalia kupata mtoto wa kiume ambaye ni Ismail alayhi salam. Sasa mtoto huyo ndio aliyekuja kutahiniwa kwaye, ndio aliyekuja kupewa mtihani ili amchinje na amtoe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ulikuwa ni mtihani mkubwa kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, haithu umira bidhabhihi fil manam, Pale alipoamrishwa yeye kumchinja yule mtoto akiwa usingizini, amelala, inamuitia ndoto. Amra wahyin, jambo lile lilikuwa ni jambo la wahyi, la adghathi ahlamin, na wala hazikuwa ndoto za kipuuzi. Maana yake ilikuwa ni wahyi Mwenyezi Mungu anamletea atekeleze amri hiyo. Hivyo ndugu zangu Waislamu, yujdir bina, inatupasa an naqifa waqfata taammul, tuweze kusimama kwa mazingatio kidogo, kujua ma huwa sababu, sababu ilikuwa ni nini mpaka ikapelekea Mwenyezi Mungu kumpa mtihani Ibrahim wa kumchinja mtoto wake. Maanake kisa ni maarufu na mara kwa mara kimekuwa kikizungumziwa kila inapofika tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo ni yaumun nahri. Kwa ni kisa maarufu na ni kirefu sana, kwa hiyo mimi nitachukua kwa mukhtasar. Lengo na madhumuni tuone tu ile sababu, ndio itakuwa unwani ya khutba yetu ya siku hii ya leo. Sababu ilikuwa ni nini mpaka Mwenyezi Mungu akampa mtihani Ibrahim wa kumchinja mtoto wake Ismail? Qila, inasemekana sababu dhabhi Ibrahima Ismail alayhi assalam, sababu ya Ibrahim kumchinja mtoto wake Ismaili, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao wote wawili, annahu, ya kwamba Ibrahim qarraba alfa shat wa 300 baqara wa 100 badana fi sabilillah. Siku moja alichukua mbuzi 300, kahesabu 1 2 3 mpaka 300, na akachukua ng'ombe 100 pamoja na ngamia 100, kisha wanyama wote wale akawachinja kwa ajili ya Allah, akagawa nyama katika mji wa Maka. Kile kitendo, fataajaba nnasu wal malaikatu min dhalik, watu wakastaajabu sana, lakini pia malaika wakamshangaa, nao pia wakastaajabu juu ya kitendo hiki alichokifanya Ibrahim alayhi salam. Na katika tarehe Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri na alikuwa ni maarufu katika mji wa Maka, na mpaka unaingia Maka ukiwa unaelekea katika Kaaba, kwa ule umaarufu aliokuwa nao, kuna Shari Ibrahim, barabara ya Nabiullah Ibrahim. Kama ambavyo leo katika watawala waliotangulia unasikia kuna barabara ya Nyerere au kuna barabara ya kadha, basi na Maka vile vile iko Shari Ibrahim. Ukiwa unaenda kwenye Kaaba unapita kwenye barabara yake. Kwa hiyo alikuwa ni maarufu kwa unabii, lakini pia maarufu kwa uwezo aliokuwa nao. Kachinja hivyo, katoa sadaka katika njia ya Allah. Alipotoa sadaka watu wakastaajabu, wakasema amefanya hivi kwa sababu uwezo anao. Lau kama angekuwa hana uwezo asingefanya. Kwa hiyo kaonekana kama ni kitendo fulani cha ria hivi ambacho Ibrahim ameamua kukifanya ili ajioneshe kwa watu kwamba yeye ana uwezo. Yale maneno aliyasikia kwa kauli yake wakati wanasema kafanya kwa ajili ana uwezo, akayasikia. Alivyoyasikia, faqala Ibrahim, Ibrahim akasema kuwajibu wale waliokuwa wakizungumza maneno yale ya kwamba kullu ma taqarraba bihi, kila ambacho au vyote ambavyo nilivyovikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, nilivyovikurubisha kwavyo kwa Mwenyezi Mungu, laisa bishaiin indi, si chochote kwangu mimi. Wanyama hawa mbuzi 300, ng'ombe 100 pamoja na ngamia 100, laisa bishaiin indi, si chochote kwangu mimi, hivyo ni vitu vidogo sana. Wallahi, naapa kwa jina la Mungu, lau kana li ibnu, lau kama ningekuwa na mtoto, la adhbahannahu fi sabilillah, ningemchinja nikamtoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, achilia mbali mbuzi, ngamia na ng'ombe. Kwa alitamka kuwajibu wale ambao waliombeza katika kile kitendo alichokifanya. Kwa hiyo akasema hata kama angekuwa na mtoto angemchinja. Wa ataqarrabu bihi ila Allah ta'ala, na ningejikurubisha kwa mtoto huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma qala Ibrahim hadha alqawl, Ibrahim alipotamka kauli hii, madha alayhi zamanun, ulipita muda kwake, wa fanasiya hadha alqaul, akasahau kauli hii ambayo aliyoitamka. Kama ilivyo desturi mwanadamu, asili yake ni kughafilika, ni kusahau, asili yake ni kukosea. Kwa hiyo ukapita muda akasahau kama aliapa na aliahidi kwamba hata kama angekuwa na mtoto angemchinja kwa ajili ya Allah. Falamma jaa ila al-ardi al-muqaddasa, alipokwenda katika ardhi tukufu ya Maka, maana yake alikuwa akiishi Palestina, baadaye akarudi katika mji wa Maka. Alipofika katika mji wa Maka ambapo alikuwa akiishi mke wake Sara, saala rabbahu alwalad, alimuomba Mwenyezi Mungu amjalie kupata mtoto baada ya kuwa amemuoa Hajara, akaomba Allah amjalie kupata mtoto. Faajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu akamjibia dua yake, wabasharahu bilwalad, na akambashiria kwamba atapata mtoto, tena mtoto ambaye ni mwema. Wawaladati ummuhu, kwa uwezo wa Allah yule mtoto akazaliwa na mama yake, bimaana Hajara akapata kuzaa. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i, ay lamma salaha an yamshi ma'ahu, alipofikisha rika ama umri wa kuweza kutembea pamoja na mtoto wake ambaye ni Ismail, wa huwa ibnu 7 sinin, naye akiwa ni kijana ama mtoto mwenye umri wa miaka 7. Waqila, na riwaya nyingine wanasema ibnu 13 sana, alikuwa ni mtoto wa miaka 13. Maanake kijana mtoto wa miaka 13, hata wewe mzazi ukiwa naye na ukiwa unatembea naye unajihisi raha. Kama unaweza kutembea na mtoto wa miaka 2, mwaka mmoja, na mtoto huyo tena wa kiume, na wazazi wa kiume kwa watoto wao wa kiume jinsi wanavyokuwa, maanake unaona raha kutembea ukiwa umemshika mkono barabarani. Kwa hiyo Ismail alipofikisha miaka 7, riwaya nyingine miaka 13, Ibrahim alikuwa akimshika na kutembea naye barabarani. Kwa alipofikisha umri huo, qila lahu fi naumihi, aliambiwa Ibrahim akiwa amelala, inamwijia ndoto, au fi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas anasema radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, lamma kanat lailata tarwiya, ulipokuwa usiku wa tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja, ambao ni usiku wa ndoto, raa fil manami man yaqul, aliona usingizini Ibrahim, mtu anamwambia ya Ibrahima, ewe Ibrahim, aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Falamma asbaha, alipoamka asubuhi, akhadha yatafakkar, akafanya kuwa anafikiria sana, ahuwa min Allah am min ash-shaytan, je, ndoto hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu au ni ndoto ya shaitani? Anaumiza kichwa kwa kufikiria sana. Ibrahim, tekeleza nadhiri yako. Nadhiri gani hiyo? Falidha sumia yaumu tarwiya, kwa ajili hiyo siku hiyo ya tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja ikaitwa yaumu tarwiya. Maana yake ni siku ya ndoto, ni siku ambayo Ibrahim alilala akaota ndoto ya kumchinja mwanaye, na mtu anamwambia tekeleza nadhiri yako. Baada ya hapo, falamma amsa, ilipoingia siku ya pili baada ya kushinda jioni, jua likazama, usiku ukaingia, alipata mapumziko. Katika kupata mapumziko, raa thaniyan fil manami, akaona kwa mara ya pili akiwa usingizini, anaambiwa ya kwamba aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako, kama alivyoambiwa mara ya kwanza. Baada ya hapo akaamka tarehe 9. Alivyoamka tarehe 9 akajua kwamba hii ndoto ni ya kweli, na bila shaka si ndoto ya upuuzi wala si ndoto ya kishaitani, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidha Na kwa ajili hiyo sumia dhalika liyaumi yaum Arafa, ikawa imeitwa siku hiyo ni siku ya Arafa, kwa maana siku ambayo aliyojua ndoto aliyoota kuwa ni ndoto ya kweli na wala si ndoto ya kipuuzi. Wa ismu dhalika almakan Arafati, na sehemu ambayo aliyokwenda kutekeleza tukio hilo la kumchinja mwanaye, sehemu ile inaitwa Arafati kwa mnasaba wa aya ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza na kaiita kwa jina hilo. Thumma raa fi lailati thalitha mithlahu, kisha katika siku ya tatu tena ambayo ni tarehe 10 ya Dhulhijja, kwa maana ile tarehe 9 kuamkia tarehe 10 ya Dhulhijja, aliona ndoto mfano wa ile ile ya kwanza, anaambiwa tekeleza nadhiri yako. Kwa ajili hiyo, fahamma binahrihi, akafanya pupa ile asubuhi ya tarehe 10 Dhulhijja kwenda kumchinja mtoto wake. Walidha sumia yaumu nahri, na kwa ajili hiyo ile tarehe 10 ya Dhulhijja ambayo ndiyo leo ikawa imeitwa yaumu nahri, maana yake siku ya kuchinja. Kwa hiyo Ibrahim akatoka katika haram kwenye Kaaba tukufu akaelekea Mina, ambapo kutoka kwenye haram tukufu mpaka kufika Mina ni umbali wa kilomita 5. Ilikuwa ni sehemu ya mafichoni sana, na ardhi ya Maka ni jangwa, lakini jangwa ambalo ni milima mikubwa sana. Sisi kwetu Tanzania hapa Morogoro kuna milima mikubwa sana na baadhi ya maeneo mengine, lakini milima iliyoko Maka ile ya Morogoro ni midogo, alafu ni jabali tu, yani ni jiwe tu, hakuna nyasi, hakuna chochote, yani hakuna majani kabisa. Sasa milima ni mingi na ni jabali. Kwa alivyokuwa anaondoka kutoka pale haram kwenda umbali wa kilomita 5, ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya maficho zaidi. Aliondoka na mwanaye kwenda kumchinjia mbali kabisa, ili asije akaonekana wala asije akamuona yoyote. Kwa hiyo hiyo tarehe 10 ni tarehe ambayo sisi Waislamu tunatakiwa kuchinja kwa kuhuisha sunna au kitendo alichokifanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa aliondoka na mtoto wake mpaka Mina. Kwa alipofika alimwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, inni raaitu fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, hakika mimi nimeota usingizini kwamba nakuchinja, tazama unaonaje juu ya jambo hili. Fanzur madha tara, imekuja katika amri, fanzur ni fi'lu amri, lakini katika ilmu balagha ile inakuwa ni amru tashwir au amru shura, ni amri ambayo ni ya ushauri. Alikuwa akimtaka ushauri mwanaye asikie, je, atakubali juu ya tendo lile au atakataa? Lakini mtoto alimjibu nini babake? Alimwambia, ya abati, e baba, if'al ma tu'mar, fanya kile ambacho ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanikuta mimi punde muda si mrefu ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kufanya subira juu ya tukio hili na mtihani huu uliokuwa mkubwa. Kwa mtoto alikubali kwa alichokifanya Ibrahim pamoja na uzee wake, wanasema alimlaza katika jabali. Sehemu aliyomchinjia ni pale Jamarati, mahala ambapo yanapotupwa mawe, ambapo Ibilisi alimshawishi Ismaili asikubali kuchinjwa na baba yake kwa sababu ya ndoto za kipuuzi. Kwa hiyo alienda naye ila jabali munhana, katika jabali lililoinama, kwa maana atakapomlaza kumchinja basi ile damu itiririke. Na ndio sunna katika kuchinja. Hata sisi unapotaka kuchinja nyumbani kwako, ni kuku, ni mbuzi au ni ng'ombe, tazama sehemu iliyoinama kidogo, wakati wa kuchinja ile damu itiririke, na ikiwa ni katika ardhi basi tifua tifua kidogo, kusudi ile damu iweze kuzama katika ardhi, japo kuwa ni muhali damu kuzama katika ardhi. Kwa alienda pale yule mzee, thumma shammara sa'idaihi, akajifunga vizuri kigogo chake, alafu akachukua kitambaa akafunga katika macho yake, kwa maana atakapomlaza mtoto wake kumchinja asikutanishe macho na yeye, maana yake inaweza ikamwijia huruma akaacha kutekeleza kile kitendo, akawa tena amemkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa alimlaza chini, kisha wa arhafa almudya, akakinoa kisu chake vizuri, Na ni sunna kunoa kisu kabla ya kuchinja. Sio unachinja na kisu ambacho ni butu, hakina makali, unakuwa unamwadhibu yule mnyama, unamtesa, ni kosa katika sheria. Kwa akanoa kisu vizuri, kisha wahamma bidhabhihi, akafanya pupa kumchinja, kisu hakikukata mara ya kwanza, mara ya pili hakikukata, mara ya tatu hakikukata. Kwa hasira alichukua kile kisu akakipiga katika jiwe, lile jiwe likapasuka vipande viwili. Baada ya kupasuka vipande viwili, akakiuliza kisu, yani kama vile kuhamaki tu na ghadhabu zimemwingia, akamwambia kwamba taqta'u alhajar, yani unapasua jiwe alafu unashindwa kukata nyama. Jiwe unapasua lakini nyama unashindwa kukata. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kisu kilitamka, maana yake Mwenyezi Mungu huwa alladhi antaqa kulla shay, yeye ndiye anayekitamkisha kila kitu, kinazungumza kwa idhini yake Allah. Kisu kikatamka kikasema, anta taqulu iqta, wewe unasema kata, wa rabbul alamin yaqulu la taqta, na Mola mlezi wa viumbe sote anasema nisikate. Vipi nikutii wewe alafu ni muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pale pale kitendo kile malaika walikuwa wanakishuhudia, wakawa wakipiga mayowe kwa kuomba dua, malaika wakisema, rabbana, e Mola wetu, irham hadha sheikh al-kabir, e Mola wetu mhurumie mzee huyu kikongwe, wafdi hadha tifla saghir, na umhurumie mtoto huyu mdogo. Kwa hiyo kwa dua ya malaika na kwa uwezo wa Allah akawa ameletwa kondoo. Kondoo yule ndio aliyechinjwa badala ya Nabiullahi Ismail alayhi salam.